Basi kwa ajili ya somo la leo. Amen. Fumba tu macho yako tuombe kwa ajili ya somo. Roho Mtakatifu, kamata ufahamu wa watu hawa, fungua masikio yao wapate kusikia kile ambacho umenipa niwape, katika jina la Yesu. Nikivunja na kuharibu kila kazi ya ibilisi, kazi ya mapepo, kazi ya mizimu, ninaiseto kuzimu, haina mamlaka tena, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo linasema kufungua malango. Kila mtu anayo malango katika ulimwengu wa roho. Kila mtu anayo malango katika ulimwengu wa roho. Malango yako yakifungwa, ndipo unakuwa mateka wa mahali fulani, au mateka wa mtu fulani, au mateka wa shida fulani, au mateka wa adha fulani, au mateka wa magonjwa fulani, au mateka wa matatizo fulani. Sema nafunguliwa zaidi. Kama ambavyo katika ulimwengu wa mwili kuna malango, basi pia hata kwenye ulimwengu wa roho yapo malango. Sijui unanielewa vizuri. Nasema kama ambavyo kwenye ulimwengu wa mwili kuna malango, basi pia kwenye ulimwengu wa roho yapo malango. Sema kuna malango kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna malango kwenye ulimwengu.
Katika ulimwengu wa roho huwezi kufanya lolote ukaona matokeo. Malango yako yakifungwa kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kufanya lolote ukaona matokeo. Ukiona kuna jambo unalifanya na hauoni matokeo, maana yake malango yako yamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Unatafuta fedha au pesa wakati wote, lakini hauzipati. Ni kwa sababu hujajua fedha zina mlango wake. Kumbe kuna mlango wa fedha. Kuna wakati nilikuwa na shida sana ya kupata fedha. Yaani fedha ilikuwa ni vigumu kuipata. Nilipopewa ufunuo juu ya malango ya fedha, nikayafanyia kazi. Shida kwangu fedha sio tatizo. Halo? Kwangu fedha sio tatizo. Kwa sababu hakuna wiki imepita sijapata fedha. Yako malango ya fedha. Jambo la kujiuliza, mbona wengine wana fedha, mbona mimi sina? Haupati fedha tu kwa sababu unafanya kazi. Unapata fedha kwa sababu malango yako ya fedha yamefunguliwa. Upate fedha kwa sababu umeajiriwa. Upate fedha kwa sababu una shughuli unafanya. Upate fedha kwa sababu una biashara. Bali utapata fedha tu kama malango yako yamefunguliwa. Mapepo, majini, mizimu imefunga mlango wako wa fedha, ili mwisho siku urudi na kuitumikia.
Amen.
Inataka wewe utumike, utumikie mizimu. Ndio maana wamefunga mlango wako wa fedha. Unapambana kutafuta fedha, lakini haupati fedha, maana mlango wako umefungwa. Leo mizimu itaachia. Leo mapepo yataachia kwa jina la Yesu. Nasema leo mapepo yaachilie kwa jina la Yesu. Nasema leo mizimu iachilie mlango wako wa fedha. Leo majini yaachilie mlango wako wa fedha. Sema amen. Kupambana kutafuta fedha bila kujua kwenye ulimwengu wa roho kuna mlango wa fedha ni sawa na kuchukua maji na kwenda kumwagia kwenye chombo ambacho kimetoboka. Utaishia, chombo kitaishia kuloana au kuroa. Ndivyo ambavyo utaishia tu kushika fedha kidogo kidogo, vichere 2000, 3000, 10,000, ukipanda sana 100,000. Tena ukipata 100,000 unaitunza, ukilala unaigusa kama ipo. Ukikaa ukitoka kule ukiongea na marafiki, ukirudi ndani unaenda kuchungulia. Ukisikia mama anasema nimekamata mwizi nyumbani, muulize ni shilingi ngapi ambao umeitunza, utasikia 100,000. Una muda gani uje kupata 100,000? Utagundua miezi miwili, miezi mitatu. Ndio maana anailinda hiyo. Halo? Kama wewe una laki unachanganyikiwa kuitunza, je, benki itafanya nini? Yenye fedha nyingi mpaka huwa zinachoka, wanaamua kwenda kuzitengeneza upya. Unasikia ile ni benki, wewe ni zaidi ya benki.
Shida wapendwa, mjui nyinyi ni zaidi ya benki. Shida mmeng'ang'ania tu maombi fulani ya mapepo basi. Haya mapepo yatoke, yatoke, alafu yakitoka yanakuacha huru, yanakuacha na riziki. Kabla hajaondoka kwanza hakikishe milango yako imefunguka. Kwa using'ang'anie tu maombi fulani fulani, maombi mengine huyajui. Ndio maana leo Bwana ameniambia kafungue malango ya fedha.
Amen.
Somo hili halijaja kwa bahati mbaya. Hili somo limekuja kwa makusudi. Ninaona malango yako ya fedha yanafunguka kwa jina la Yesu. Nasema ninaona malango yako ya fedha yanafunguka kwa jina la Yesu. Kimbia pale nithibitishe hiki ambacho nasema. Maana maneno bila maandiko hatuwezi kuamini, si ndivyo eh? Kimbia pale kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari wa 19 nikathibitishe kuwa malango yako yanaweza kufungwa na wewe ukabaki unatabika bila kujua au bila habari. Soma pale. Maandiko yanasema
Maandiko yanasema miji ya Negebu imefungwa
miji ya Negebu imefungwa, miji ya Negebu imefungwa malango yake,
malango yake, wala hapana mtu wa kuyafungua.
wala hapana mtu wa kuyafungua.
Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa.
Yuda amechukuliwa hali ya kufungwa, au Yuda amechukuliwa mateka.
Amechukuliwa kabisa hali ya kufungwa.
Amechukuliwa kabisa hali ya kufungwa, au amechukuliwa kabisa mateka. Miji ya Negebu imefungwa malango yake. Sema miji ya Negebu imefungwa malango yake,
Miji ya Negebu imefungwa malango yake,
wala hapana mtu wa kuyafungua.
wala hapana mtu wa kuyafungua.
Yuda amechukuliwa mateka.
Yuda amechukuliwa mateka.
Amen. Nilikwambia mtu malango yake akifungwa ndipo anakuwa mateka. Biblia inasema miji ya Negebu imefungwa malango yake. Nikakwambia malango yako yakifungwa unakuwa mateka wa mtu fulani.
Amen.
Malango yako yakifungwa unakuwa mateka wa kitu fulani.
Amen.
Malango yako yakifungwa unakuwa mateka wa shida fulani. Kuna watu ni mateka kwa sababu nyumbani kwake hakuna chakula, basi amekuwa mateka fulani, maana yule fulani huwa kila mwisho wa mwezi anampa mahindi ya kula na familia. Kwa amekuwa mateka pale. Yuko tayari kumpigania. Wewe unadhani anampigania kwa sababu anampenda ni mwanadamu? Anampigania kwa sababu anamsaidia mahindi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mji wangu mimi hautafungwa leo.
Mji wangu mimi hautafungwa leo.
Sema mji wangu hautafungwa kwa jina la Yesu.
Mji wangu hautafungwa. Jina la Yesu.
Sema mji wangu hautafungwa.
Mji wangu hautafungwa.
Sema mimi sitakuwa mateka katika jina la Yesu.
Mimi sitakuwa mateka. Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Yes. Kitabu cha Isaya pale ile sura ya 45 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Kitabu cha Isaya pale sura ya 45 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake,
Maandiko yanasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi bwana wake,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake,
ili kutiisha mataifa mbele yake,
nami nitalegeza viuno vya wafalme
nami nitalegeza viuno vya wafalme
ili kufungua milango mbele yake.
ili kufungua milango mbele yake. Rudia tena, rudia tena.
Maandiko yanasema
Maandiko yanasema
haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake,
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua malango mbele yake.
hata milango.
Wafalme ili kufungua malango mbele yako. Wafalme ni watu gani? Biblia inapoeleza kwa habari ya wafalme hapa, hawa wafalme hawa inaeleza juu ya utawala katika ulimwengu fulani. Sasa hii sisi tunaona ni watawala katika ulimwengu wa roho. Wako wachawi wamemiliki malango yako.
Iko mizimu ya ukoo imemiliki malango yako. Kuzimu amemiliki malango yako.
Amina.
Majini yamemiliki malango yako.
Amen.
Mapepo yamemiliki malango yako.
Amina.
Ndio maana unashangaa huoni matokeo kwa sababu malango yako yamefanya nini? Yamemilikiwa. Na umekaa kimya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Malango yangu funguka.
Malango yangu funguka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Endelea.
2.
2.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
na kukatakata mapingo ya chuma. Unaposikia milango ya shaba na milango ya chuma, manake kwenye ulimwengu wa roho malango yako yamefungwa kwa namna hiyo. Wamefunga malango yako kwa shaba na kwa chuma. Hata ungepiga kelele, hakuna kitakachoendelea. Ni mpaka uruhusu nguvu ya Mungu ikafanya kazi hiyo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ngurumo na radi, ngurumo na radi ziende kuanzia sasa na kubomoa milango ya shaba iliyofunga baraka zangu, milango ya chuma iliyofunga upenyo wangu kwa jina la Yesu.
Nani? Nani? Kuanzia sasa kubomoa shaba baraka chuma yangu Yesu.
Sema yeye.
Amen.
3.
3. Nami nitakupa hazina ya gizani
Nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako,
nikuitaye kwa jina lako,
na Mungu wa Israeli.
naam Mungu wa Israeli. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Piga makofi mengi zaidi. Mungu anasema atakupa hazina za gizani, za mahali palipofichwa, mahali pasiri. Atakupa hazina za gizani, mali ambazo zimefichwa za mahali pasiri. Leo huko kwenye maisha hayo, kumbe kuna mali zako ziko somewhere. Nasema leo unaishi hivyo, kumbe kuna mali zako zimehifadhiwa mahali.
Amen.
Nasema leo unatabika, kumbe kuna mali zako zimefichwa mahali fulani.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo mali zangu zimefichwa, leo zifichuliwe, leo zinifuate, leo zinifuate, leo zinifuate kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Mahali popote zangu zimefichuliwa. Pate. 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 Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naenda kumalizia, usichoke. Kitabu cha Isaya hapa hapo usitoke, sura ya 60 mstari wa 11. Ndio maana somo langu liko hapa. Amen. Somo langu liko hapa. Soma hapa.
Maandiko yanasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Maandiko yanasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Malango yako hayatafungwa daima. Ukisikia Biblia inasema malango yako hayatafungwa daima, kumbe kuna baadhi ya malango ya watu yamefungwa. Simama kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, umeniahidi leo kwamba malango yangu hayatafungwa daima, kwamba malango yangu hayatafungwa daima.
Mungu mwenye nguvu umeniahidi leo kwamba malango yangu hayatafungwa daima, kwamba malango yangu hayatafungwa daima.
Ninatamka leo malango yangu yawe wazi leo katika jina la Yesu.
Natamka leo malango yangu wazi leo, jina la Yesu.
Malango yangu yawe wazi leo katika jina la Yesu.
Malango yangu wazi leo, jina la Yesu.
Malango yangu yawe wazi leo kwa jina la Yesu.
Malango yangu wazi leo, jina la Yesu.
Sema malango yangu hayatafungwa daima, yatakuwa wazi usiku na mchana, ili niletewe utajiri wangu.
Malango yangu hayatafungwa daima, yatakuwa wazi usiku na mchana. Niletewe malango yangu, funguka leo, tajiri uingie,
Funguka leo, utajiri uingie.
Amen.
Amen.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Prophesy.
Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Simama hapo. Can I prophesy?
Prophesy.
Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Naweza nikasema na maisha yako? No. Can I prophesy?
Prophesy.
Niko kwenye mji wenu. Sema tabiri zaidi. Niko kwenye mji wenu sasa. Nakuhamisha hapa na kupeleka mahali kwenye hili tukio. Niko kwenye mji. Natoka. Niko hapa sasa. Mkono wa kulia ninaona nyumba. Kuna geti, naingia. Umenisikia vizuri? Lakini humu namuingia ninamuona kijana mmoja kwenye nyumba hii. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi mtu wa Mungu.
Huyu kijana ninayemuona ninaona mahusiano kati yako wewe na kijana huyu. Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi mtu wa Mungu.
Una kijana yeyote wa kiume ambaye una uhusiano naye anaishi kwenye nyumba yenye geti? Ndio. Can I prophesy?
Prophesy.
Piga makofi mengi zaidi. Uliwahi kuniambia kuna mtu una uhusiano naye? Uliniambia ama kuna mtu umeshamwambia mtu humu ndani, labda ameniambia na yeye? Aha. Ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho, ninaona ujauzito. Can I prophesy?
Prophesy.
Ninaona ujauzito. Nikisema kwenye ulimwengu wa roho maana yake haijatokea. Amen. Ninaona ujauzito. Na huu ujauzito, kuna mtu mwingine anaanza kuchukua video vizuri. Sogea mbele. Njoo tu mbele hapo. Sogea hapo. Nikiona unaweza ukafika mbali sana kwenye masomo, lakini ili ufike mbali kwenye masomo kuna vitu unatakiwa uviache. Hapo ndipo utafika mbali sana kwenye masomo. Usipokuwa makini, naona ujauzito. Naona ujauzito. Na ukishakuwa na ujauzito huu, huyo mtu hatakuwa na muda na wewe tena. Masomo yako yatakuwa yamekufa, historia ya maisha yako itakuwa imekufa. Ni rahisi kukwambia nitakuoa, lakini hawezi kukuoa kama unavyofikiria wewe, kwa sababu yeye ana mtu mwingine anampenda zaidi kuliko wewe. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Kuna mtu mwingine anampenda kuliko wewe. Sisemi umuache kwa sababu ulishampenda na vitu vingi vimeshafanyika, lakini nataka uwe makini ili ufike kule unakotakiwa kufika. Una elimu gani? Form 4. Unatarajia kwenda chuo? Kwenda kusoma nini? Journalism. Mtangazaji huyo na uandishi wa habari. Kiingereza ukoje? Lugha ya Kiingereza ukoje? Maana naona utata kwenye Kiingereza. Ukoje kwenye Kiingereza wewe?
Kwenye Kiingereza niko kiasi.
Sauti.
Kwenye Kiingereza niko kiasi chake.
Uko kiasi chake. Journalism Kiingereza lazima ujue vizuri, kwa sababu unaenda kuhoji watu. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu huyu sisemi umuache, pia sisemi uendelee naye. Nafikiri wakati bado. Nafikiri wakati bado. Kwanza upate kitu kitakachosababisha wakutafute, sio wewe watafute. Upate kitu cha kujidaia. Form 4 ni nzuri, lakini form 4 pia sio nzuri sana. Form 4 pia sio shida. Ukishakuwa form 4 ni tayari wewe ni msomi, uko kwenye kundi la watu waliosoma. Kama utaendelea vizuri na hii journalism, mwisho siku utakuwa mwandishi wa habari, utakuwa mtangazaji. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Mungu mkuu, ninakuomba badilisha historia ya maisha yangu. Kila roho yoyote inayopelekea kuiharibu maisha yangu mwenyewe, hiyo roho ivunjike, isambaratike katika jina la Yesu. Kuanzia leo niwe huru katika jina la Yesu. Amen. Tulia kwanza hapo. Ni kweli najua unampenda. Kwani unataka kuolewa sasa?
Nimeshaongea naye na akasema ataoa. Unafikiri ataoa? Hawezi kuoa. Kwa nini nakwambia hawezi kuoa? Kuna vitu vya msingi. Ndoa hii achana nayo. Kuna watu wanatamani hata kutoka leo. Ndoa nafikiri ya mchezo. Ndoa sio ya mchezo. Atakuharibia maisha yako. Ni afadhali uniambie nilienda chuo nikakutana na journalist mwenzangu tukakubali kuwa naye. Mimi ningesema better. Lakini haya hayatasaidia. Journalism kwanza kichwani, hapo ndipo mengine ataendelea. Mimi niombe sana Bwana atende jambo jipya, abadilishe historia ya maisha yako, hatimaye upate hiyo elimu ya journalism ili mengine yaendelee. Amen. Basi barikiwa. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I pray? Can I prophesy?
Prophesy.
Nasikia Elizabeth. Huyu Elizabeth naona ana mama. Can I prophesy?
Prophesy.
Huyu Elizabeth ninayemsema naona hana mama. Ni Elizabeth hana mama. Elizabeth lakini hana mama. Wewe ambaye una jina inaitwa Elizabeth na hauna mama yako, simama. Una jina inaitwa Elizabeth na hauna mama yako, simama. Mashotariba sika. Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Can I prophesy?
Prophesy.
Wewe unaitwa Elizabeth.
Nilibatizwa.
Ulibatizwa ukaitwa Elizabeth.
Nilibatizwa wakaniita Elizabeth.
Ukakuita Elizabeth. Unaitwa Elizabeth. Okay. Mimi nimejuaje sasa wewe ni Elizabeth? Nimejuaje? Nasema nimemuona dada mmoja anaitwa, ana dada mmoja yuko anaitwa Elizabeth, lakini mama yake ameshafariki. Tulikuwa tumeongea mimi na wewe kwamba mama yako ameshafariki. Uliwe kuniambia? Uliwe kuniambia. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Wakati naendelea, ninaona shida iliyompata mama. Sema tabiri zaidi.
Tabiri zaidi.
Hiyo shida inatembea. Inatembea. Wakati natembea hiyo shida naiona iko hapa mbele. Hapa. Ile wingu liko hapa. Yaani shida iliyompata mama, naona ile wingu liko hapa. Kwa sababu najua sio alipata ajali mama yake. Aliugua. Kuna ugonjwa uliosababisha kufa. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Sema tabiri zaidi. Sema tabiri zaidi. Mwekee mic.
Tabiri zaidi na zaidi.
Sema tabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi.
Okay. Ninaona ile shida iliyompata mama, ile shida inazunguka. Iko hapa. Inazunguka, inazunguka. Kwa sababu shida hiyo naiona sio tu yeye alikufa na staili hiyo, na shida hiyo yuko mwingine tena. Naona hii shida inatembea, yaani iko kwenye koo, inatembea hivi. Ukiweka maji kwenye chombo, ukiweka maji kwenye chombo, ile maji ukiweka kwenye chombo, kama jua itamulika utaona kivuli pembeni. Kwa unaona hicho kivuli kiko hapa kinafanya hivi. Can I prophesy?
Prophesy.
Unajua ugonjwa uliomuua mama yako?
Nilikuwa nasimuliwa tu.
Ulisimuliwa. Eh?
Nilikuwa nasimuliwa tu na walioenda msibani.
Ulikuwa unasimuliwa na walioenda msibani. Uliwahi mhadisiaga yoyote juu ya ugonjwa uliomuua mama yako?
Hapana.
Hata mmeo hajui au anajua? Mmeo anajua? Unajua? Hujui. Wewe walikwambiaje? Walikwambiaje?
Mdogo wangu yeye kidogo sijui alikuwa anajua, maana yeye ndio alikuwepo huyu hapa nani Teddy.
Ah, Teddy yuko wapi?
Maana wenyewe ndio walikuwa wanasimulia.
Hebu sogea mbele. Information. Wewe ni mdogo wako. Anaitwa Teddy. Teddy. Eti 2002 ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa kijijini kwa bibi.
Ulikuwa kijijini kwa bibi. Kwa hiyo mama yako alikufa na ugonjwa gani?
Nini kilimuuma? Tumbo. Ikapelekea miguu kuvimba. Ilifikia hatua akawa anasaidiwa akiwa amekaa pale, alikuwa hawezi kufanya chochote tena. Anasaidiwa kila kitu alikuwa anamfanyia, alikuwa hawezi kufanya chochote. Lakini mimi najua zaidi ya tumbo. Najua zaidi ya tumbo. Sasa sema hivi, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huu ugonjwa uliokuja kwenye familia, unaoharibu watu wetu ndani ya familia, kuanzia leo, huu ugonjwa vunjika, yeyuka kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Huu ugonjwa uliokuja kwenye familia, unaoharibu watu wetu ndani ya familia, kuanzia leo, huu ugonjwa vunjika, yeyuka kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naona alipokuwa akinywa uji ama akila vitu vyote vile, ninaona kuna vitu alikuwa na hali mbaya sana. Kitu kilikuwa kikai kwenye tumbo, yaani akiingiza tu kitu kinatoka. Kinywa uji kinatoka, unatoka, unatoka, unatoka uji. Unatoka. Sema kila magonjwa ya kurithi
Kila magonjwa ya kurithi yaliyoingia kwenye familia, teketea kwa moto, teketea kwa moto, vunjika kuanzia leo, sambaratika kwa jina la Yesu.
yaliyoingia kwenye familia, teketea kwa moto, teketea kwa moto, vunjika kuanzia leo, sambaratika kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi, teketea, haribika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Magonjwa ya kurithi, teketea, aibika kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo sitaugua ugonjwa huu, sitaugua ugonjwa huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, sitaugua ugonjwa, sitaugua ugonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Naona watu wengi walituhumiwa, amerogwa, amerogwa, fulani amemroga, fulani amemroga, lakini watu wanakuja wanaangalia, aina yake ya kurogwa hii mbona iko tofauti kidogo. Naona msiba pia watu hawakuwa wengi, kwa wachache, hawakuwa wengi. Kuna baadhi ya watu hawakufika, kuja ndugu, lakini baadhi ya ndugu hawakuja. Roho ya mauti hiyo lazima iteketee na kuvunjika kwa damu ya Yesu. Amen. Basi Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu, sema mikono yangu ifunguliwe.
Jina la Yesu. Mikono yangu ifunguliwe.
Endelea kuomba.
Mikono yangu ifunguliwe. Mikono yangu ifunguliwe. Mikono yangu ifunguliwe. Mikono yangu ifunguliwe.
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu Mwenyezi, unastahili sifa.
Mikono yangu ifunguliwe. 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 Mikono yangu Nakunywa damu ya Yesu.
Sema na kunywa damu ya Yesu. Endelea.
Damu ya Yesu. Nakunywa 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 damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Mkalie adui yako.
Namkalia adui yangu.
Nyosha mikono yako. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, kila mpango wa kuzimu kuzuia elimu ya binti huyu, kila mpango wa kipepo kuharibu maisha ya binti huyu, kila nguvu ya giza inayomfuatilia, majini yanayomfuatilia, mapepo yanayomfuatilia, kila roho yote haya haraka naiamuru, ninaiamuru kuanzia sasa, mahali popote ulipo, mahali popote ulipojificha, mahali popote unapokaa, waka moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, una mamlaka. Naweka moto kwenye mikono yako, naweka moto kwenye kifua chako, naweka moto kwenye tumbo lako, naweka moto kila mahali. Haya haraka, waka moto, waka moto, waka moto ulipojificha, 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 kwa Kila kifungo kilichokaa ndani, kifungo kilichoharibu maisha yake, kifungo kinachomtesa, ninaitoa hiyo roho kuanzia sasa. Hiyo roho itoke kuanzia sasa. Hiyo roho inayomsumbua, hiyo roho inayomyumbisha, hiyo roho kuanzia sasa ninaiamuru kwa jina la Yesu. Awe huru kuanzia sasa. Awe huru kwa jina la Yesu. Awe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema ee Bwana Yesu. Sogea kidogo mbele. Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu, nakunywa damu yako.
Ee Bwana Yesu, nakuja ndani yako,
Nakunywa damu yako.
nakunywa damu yako,
Nakunywa damu yako.
nakunywa damu yako.
Kila kifungo chochote kilichokamata maisha yangu
Kila kifungo chochote kilichokamata maisha yangu
leo kiyeyuke, leo kivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
leo kiyeyuke, leo kivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyosha mikono yako. Kuna kitu hapo. Nyosha mikono. Haya, haraka. Ninaamuru kuanzia sasa, mahali popote lilipo hilo pepo la ngono, waka moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Haya, haraka. Wewe unampeleka kufanya vitu ambavyo ninakuamuru kuanzia sasa, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Naweka moto kwenye viungo vyake. Naweka moto kwenye viungo vyake. Naweka moto kwenye viungo vyake. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ninafunga huo mlango kuanzia sasa. Huo mlango ninaufunga kuanzia sasa. Hiyo kiu iliyoamka ndani yako. Hiyo kiu iliyoamka ndani yako. Hiyo kiu iliyoamka ndani yako, unashindwa kuizuia. Hiyo kiu ninaifunga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hiyo kiu ya ngono ninaifunga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Jehova El Shaddai, rudisha hali yake. Rudisha hali yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu Mwenyezi, ninafungua kila kamba zilizofungwa ndani yako, ninazifungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natamka kusonga mbele juu ya masomo yako katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru kuanzia sasa. Amen. Ndugu njoo pale mbele, ndugu pale, sogea. Ndugu Yesu njoo. Bwana ananiambia nikuombee kwa ajili ya mafanikio. Ananiambia niombe kwa ajili ya mafanikio. Ananiambia niombe kwa ajili ya mafanikio. Mara yako ya mwisho kupata, nazungumzia mwaka huu. Nazungumzia mwaka huu. Amen. Mwaka huu. Mwaka huu. Umewahi kupata 700,000 mwaka huu ya pamoja? Acha kududuliza, 700,000 ya pamoja. Umepata 700,000 mwaka huu ya pamoja? Hapana. Hela ya mwisho ya pamoja uliyoipata ni shilingi ngapi? 300,000 ya pamoja. 700,000, 300,000. Bwana anasema niombee mafanikio. Nikuombee juu ya mafanikio. Piga tu magoti kwenye madhabahu hapo. Piga magoti kwenye madhabahu tuombe mafanikio. Weka mikono yako mbele hivi. Yes, niombee mikono yako hii. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, unastahili sifa na kuabudiwa katika jina la Yesu. Ninaifungua mikono hii kuanzia sasa. Ninafungua mikono hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifungua mikono hii kwa jina la Yesu Kristo. Hii mikono ifunguke leo kwa jina la Yesu Kristo. Mikono hii naifungua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natamka sasa, milango yako ya fedha ifunguke kuanzia sasa. Milango yako ya fedha ifunguke kuanzia sasa. Milango yako ya fedha ifunguliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ninafungua milango ya fedha. Ninafungua milango ya fedha. Kupitia mikono hii ukamate mamilioni kuanzia sasa. Kupitia mikono hii ukamate mamilioni kuanzia sasa. Ninatamka kabla ya mwaka huu kuisha, kwa jina la Yesu, milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 7. Kabla ya mwaka huu kuisha, hizo fedha zipatikane kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, sumaku ya kuvuta pesa ninaiachilia kwenye paji lako la uso. Ile sumaku ya kuvuta pesa, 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 ikae kwenye paji lako la uso kuanzia sasa. Yule malaika wa fedha, malaika wa fedha kuguse kuanzia sasa. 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 Na achilie fedha kwenye mikono hii kuanzia leo. Ikiwa huu ni mwezi wa 8, ikiwa huu ni mwezi wa 8, natamka mamilioni kuanzia sasa. Natamka mamilioni kuanzia sasa. Natamka mamilioni kuanzia sasa. Bwana, achilia mafanikio juu ya ndugu huyu. Achilia mafanikio kuanzia sasa. Mikono yake isiyo mikono ya kawaida, bali mikono yake ivute fedha. Mikono yake iwe na urafiki wa fedha. Mikono yake ikawe na urafiki na fedha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, nazidisha mapato yako kuanzia sasa. Ninazidisha mapato yako kuanzia sasa. Ninazidisha mapato yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu atende kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu akutendee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mikono hii kuanzia sasa ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Imiliki fedha kuanzia sasa. Imiliki fedha kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo kwenye ukoo wenu wako watu waliofanikiwa, wewe utafanikiwa kuliko wao kwa jina la Yesu. Wewe ukafanikiwe kuliko wao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Mungu Mwenyezi. Asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na heshima na utukufu na uwezo. Mafuta haya yakaanze kusema kuanzia sasa. Haya ni mafuta nimekupaka kwa ajili ya mvuto wa fedha, kwa ajili ya mvuto wa kibiashara. Kuanzia sasa yakaanze kutenda, yakaanze kusema katika jina la Yesu. Bwana, umesema unalisikiliza neno la mtumishi wako na kwenda kulitimiza. Ukatimize na ukatende katika jina la Yesu. Amen. Natangaza kuanzia leo hautakuwa na ukame, utakuwa na mafuriko ya fedha katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi zaidi.